Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, tumefika nyumbani ambapo ni nyuma ya nyumba ya Mama Sonia ambaye yeye mtoto wake alifariki kwenye kisima baada ya kudumbukia kwenye maji. Sasa huyu mama ni miongoni mwa majirani ambao wao pia walisikia taarifa ya tukio hilo la mtoto kudumbukia kwenye kisima, wakawa na wao wameenda kushuhudia kuona nini ambacho kinaendelea na hatua zote ambazo zilifanyika walishuhudia kwa macho. Tutakwenda kuzungumza naye na huyu mama ili tuweze kujua yeye ni nani, lakini pia alipataje hizo taarifa mpaka akaenda huko na nini kilichoendelea. Habari za sasa hivi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Kwanza kabisa hongera kama majirani baada ya kusikia kuna jambo limetokea, mkawa wa mwanzo kabisa kuenda kuangalia kile ambacho kinaendelea.
Ndio.
Sawa, tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Skola.
Unaitwa Skola. Wewe siku ya tukio ulikuwa uko wapi?
Siku ya tukio tulikuwa tumekaa hapa nje hapa tukasikia kelele.
Ilikuwa majira saa ngapi?
Ilikuwa mida ya jioni. Sikumbuki ilikuwa saa ngapi. Ilikuwa jioni. Kwa tukasikia kelele. Binti anapiga kelele anaomba msaada. Tukasikia anasema jamani saidieni msaada. Mimi nilivyosikia. Kwa hiyo pale tuliposikia msaada kwa sababu ndani kuna nini au kuna moto? Mbona binti anapiga kelele wakati ndani kuna kuaga hakuko hivyo. Baadaye yule binti akaendelea kupiga kelele, kwa hiyo sisi tukaanza kukimbia kama majirani. Tukakimbia na kuna wengine hapo hujakuta kama wawili watatu, tukaenda wote. Tukafika pale kwa tukaona mtoto yuko kwenye kisima. Mtoto akawa kwenye kisima. Na kuna kaka jirani yetu mmoja ndo akawa ameruka ukuta huo.
Kutokea wapi?
Kutokea huko. Na chumba kile.
Kutokea nje.
Chumba hiki hapa. Mwishoni pale. Akaruka akaenda pale, akaruka ukuta, akaja akadumbukia kwa ndani, akamwona mtoto.
Akadumbukia kwa ndani.
Sasa wakati huo mimi nilikuwa nakimbizana na yule binti, ananiomba simu yangu nimpigie mamake na huyo mtoto aliyefariki ambaye yupo kwenye kisima. Kwa mwenzangu yule akawa anakimbia akaingia mle, na kuna mama mwingine naye akaingia mle. Baadaye tukakutana na majirani wengine pale. Sasa yule kaka aliyeingia akaja kubeba ngazi ili aishushe kama kweli mtoto. Akaruka tena ukuta huko, sasa kuna ngazi na kaga huko. Akabeba ngazi kaingia nayo kule ndani. Alipoingia nayo kule ndani ndo akaishusha. Kuishusha akaona ni naweza kumzuru mtoto, maana alikuwa anaonekana juu.
Hakuzama maana.
Mimi kama mimi wakati wanaenda kumuokoa yule mtoto, mimi nilikuwa na yule binti, lakini waliomuona sasa ambaye ni huyo baba akasema tusizamishe ngazi maana tusitukaminya mtoto anaonekana. Kwa ndo akaenda akashuka mwenyewe kwa miguu akamtoa mtoto. Wakati amemtoa mtoto ameweka pale chini, mimi nikamuona pia mtoto kidogo kama amechoka tu, hatukujua kama amekufa. Ila kama amechoka, amechoka hivyo, akampiga piga na mchanga. Akaa kama anataka ni kama anataka kuangalia afu anasinzia. Kwa baada hapo sasa
Kwa lugha rahisi mlimkuta mtoto bado mzima.
Alikuwa anaona mzima kwa sababu kidogo akafungua macho kidogo alivyokolewa kumpiga piga na mchanga kidogo kama anataka kuona hivi. Kwa tukambeba sasa. Tukasema basi mtoto kapona, tukamkimbiza hospitali. Katika kukimbiza hospitali mwenyewe ni pepo. Tukakimbia naye tukachukua boda boda, na yeye akachukua boda boda, mimi sisi tukakimbia kwa miguu. Tuko wawili mpaka hospitali. Kwa kufika kule hospitali tukawa tumeingia hospitali KLM hapo mbele, na daktari kama amempokea mtoto tayari. Kampokea mtoto pale. Wakati huo mimi nikaendelea kuwasiliana na mama wa mtoto, nikawasiliana na mama wa mtoto. Baadaye kuwasiliana na mama wa mtoto alivyofika sasa, tukamwambia bado mtoto anapumua ni mzima. Tukabaki hospitali pale mpaka jioni. Wakatuambia tumpelekee Amana, Tabata. Tukabeba mtoto tena kwa mfunika, tukapewa mtoto tukampeleka Tabata, lakini tayari Naisi alikuwa amesha kwa sababu tulipofika pale hatukukaa. Tukapeleka tu mtoto kama ameshakufa.
Mtoto mlimkuta katika hali gani? Alikuwa amevaa nguo ama hakuwa na nguo?
Yule mtoto hapana. Hapana, mimi na nimekuja kumuona mtoto wakati tunambeba tunaondoka naye. Kwa sababu mimi nilikuwa nahangaika kupigia simu mama mtu, kuongea na mama mtu ili awai. Kwa hiyo alivyomtoa ile mtoto nahisi yule kaka ndo anaweza kujua. Ila mimi wakati nahangaika na kumchukua ile binti ambaye ni mfanyakazi, ndo nilikuwa namtafuta mama mtu. Lakini mtoto alikuwa kifua wazi nahisi kwa sababu kama hivyo, kama labda nguo sikuona vizuri kama
mtoto ulimuona nani yule binti yule, kelele ambayo alikuwa ameipiga, alikuwa ameipigia kwa hapa uani ama kwa kule?
Alipigia upande wa huku. Na hisi yeye na alivyotoka kule akapigia kelele akiwa anakuja huku. Na hisi kama alimuona sijui alisikia kishindo, kwa sababu akaomba sana msaada. Sasa akapiga sana, jamani msaada, msaada, msaada. Akawa anaruka ruka nakimbia. Kwa hiyo sasa sikujua kama alimuona wakati anadumbukia au wakati na maana anasema yeye alikuwa anataka kunani, alikuwa ametoka kujisaidia.
Yeye anasema alitoka kujisaidia. Wewe kama mama ulivyomuona yule binti alikuwa katika hali ambayo mlivyoenda sasa kule ndani?
Sana kelele, alikuwa ni mtu ambaye amechanganyikiwa sana. Kwa kumuona mimi.
Alikuwa amevurugwa yani. Analia.
Alikuwa analia.
Sawa. Kuna baadhi ya taarifa ambazo nilizipata kutoka kwake, anadai kwamba yeye alimkuta mtoto akiwa ndani ya kisima, ndo alivyoona vile haraka sana ndo akaanza kupiga kelele. Majirani ikiwemo upande huu walikuja kweli kama ambavyo nasema wewe pia mlikuwa mwanzoni kabisa kwenda kumsaidia, si ndio? Kwa namna yoyote, si ndio? Yeye anadai kwamba alikuja pia nje kuja kumtafuta mtoto. Wakati amekuja kuulizia kabla hajamkuta kwenye kisima, alikuja hadi huko?
Hapana. Labda kama alitoka upande wa kule, kwa sababu huku hakuna geti. Kwa labda alitokea kule.
Ukiachana na siku ya tukio, huyo binti ulishawahi kumuona kabla?
Sijawahi, kwa sababu mimi sio mtu wa kukaa sana nyumbani. Ni mtu ambaye natoka, nafanya biashara zangu za kutoka. Lakini sijawahi kumuona hivi. Labda upande wa kule, kwa sababu wanatumia sana geti la kule. Ndio.
Sawa, mimi niseme tu kitu kimoja, tunakushukuru umeelezea kwa upande wako na kila kitu. Lakini familia yake kwa ujumla ulikuwa unaifahamu kabla ya hilo tukio?
Hapana.
Okay, maana yake ile siku ile ndio ukaja ukajua kumbe hao ndo anakaa.
Mama. Ndio nimeona mama na baba.
Kama familia maana.
Huwa nilisikia kama hana muda mwingi toka amehamia.
Sawa. Na kwa mtazamio wako wewe, si ndio? Unadhani ni kitu gani ambacho ungeshauri wakina mama, wenye familia, watu ambao wana visima na nini kwa upande wao juu ya kile ambacho ulikitazama?
Mimi kisima sio kizuri kuwa nacho nyumbani kwa kweli. Kisima kinahitaji uangalifu sana, pamoja na binti wa kazi anatakiwa awe mwangalifu sana wa kisima. Na kumwangalia sana mtoto. Tuseme watoto. Kwa sababu nyumbani nyumba ikiwa na kisima ni hatari sana.
Sawa mamangu, mimi nakushukuru kwa maoni yako. Sawa mtazamaji, huyu ni jirani ambaye yeye kwa upande wake amezungumza yale ambayo anayafahamu juu ya kile ambacho alikitazama. Yeye anasema alimkuta binti katika hali ya kuchanganyikiwa kwa sababu alikuwa hajui ashike lipi aache lipi baada ya kushuhudia ama kumuona mtoto akiwa kwenye kisima, si ndio? Kwa hiyo aliishia tu kupiga kelele na kuomba majirani waweze kufika na kuweza kumsaidia. Sasa hivi tunakwenda kuzungumza na ndugu yetu kijana mwenzetu ambaye yeye alipambana kadri awezavyo kuweza kumtoa mtoto kwenye kisima. Atatusimulia kwa kina zaidi kile ambacho alikitazama na nini kilichoendelea mpaka hatua ya mwisho. Endelea kubaki na sisi kupitia hapa hapa Maximum TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.